Lwakatare na watafuatiwa na Mheshimiwa Flatei Massay ambaye yuko kule Msekwa. Mheshimiwa Lwakatare, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nafasi hii unanipa wewe. Nimeshaongea humu ndani ya bunge kama mara nne, lakini safari zote nilizoongea, bahati nzuri, wala sitaki kusema kama ni bahati mbaya, ambaye amekuwa amekalia kiti ni Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa leo uko mwenyewe. Mheshimiwa Spika, kama hali itakuwa shwari, huenda ikifika tarehe 28 kwamba mimi nilishatangaza kutoendelea kugombea kwa mbunge pale Bukoba, na nikatangaza kwamba nastaafu siasa za kugombea ubunge. Umri uliobaki nataka niutumie kuisaidia familia yangu, lakini kuwasaidia marafiki zangu hata na wengine nao tusaidiane kwa umri ambao bado naweza nikakimbia. Na nilifanya hivyo na umekuwa msimamo wangu miaka mitatu iliyopita. Tangu miaka mitatu iliyopita nilieleza bayana kwenye chama changu, kwenye tawi langu, kwa wananchi wa Bukoba, kwa viongozi wangu wa chama taifa, na hasa na kwa wabunge wengi ambao ni rafiki zangu walioko kwamba mimi, yani miaka mitatu iliyopita, kwamba sitaendelea kugombea. Kwa hiyo mtu yeyote asije akaichukulia kwamba labda kwa sababu ya mambo yanayoendelea ndio maana ameamua kuchomoka. Mimi mara nyingi huwa najipanga kwa mambo yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ananisaidia kwenda na ndoto zangu. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi na naibu wake na watumishi wake wote. Wizara hii mimi nimekuwa waziri kivuli kwa kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge ndani ya bunge hili, na hata pale ulipobadilisha kuniondoa kwenye kamati inayohusikana na wizara hii na nikaenda nishati na madini, bado kiongozi wangu KUB Mheshimiwa Freeman Mbowe aliendelea kuniamini kwamba pamoja na kuhamishwa kamati, mimi nakuamini ukae kwenye wizara hii, na kweli nimeitumikia kwa miaka yote mpaka leo hii ninapozungumza. Mheshimiwa Lukuvi namshukuru kwa nini? Nilipoteuliwa kuwa waziri kivuli au msemaji wa Wizara ya Ardhi, aliniita wizarani kwake. Nikaenda, sikuwajua ananitia nini, lakini muda niliokwenda nikafika ofisini kwake, naingia ndani nakuta jopo la wasaidizi wake wote, makamishna, katibu mkuu, naibu waziri wake na wote aliowaona wanafaa. Ukumbi ulikuwa umejaa. Akaniita, na baada ya kufika pale akasema, kwa sababu sijui shughuli alizonazo Mheshimiwa Lwakatare, lakini mheshimiwa huyu nimemkaribisha kwa muda mchache ili baadaye aendelee na shughuli zake na wao waendelee na kikao chake. Aliwaambia kwa ufupi, huyu ni msemaji wa upande wa upinzani kwenye wizara yetu, na waagiza wakati wowote na muda wowote akihitaji kwenda kwenye ofisi yoyote iliyo chini yake wamnipokee kama ambavyo na yeye wanampokea au kumsikiliza. Maana yake nini? Tangu siku hiyo sijawahi kurudi kwa Mheshimiwa Lukuvi, sababu mambo mengi ya wizara yangu kama waziri kivuli nilikuwa nayamaliza na wasaidizi wake, na tunamaliza kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Lukuvi tuna historia. Wakati anajitutumua kuanza kufahamika, alipewa kazi ya kwanza ya kuteuliwa ya UDC pale Bukoba Town. Alipokuja Mimi nilikuwa bado kijana sana na yeye alikuwa bado kijana, japo huwaga sura yake haizeeki. Alipokuja alinikuta mimi nikiwa afisa utumishi na utawala wa manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo ni mmojawapo ya watu waliompokea, kumtembeza mjini ili asiwe mshamba wa pale Bukoba town, ikiwa na pamoja na kumuonyesha vilinge vile ambavyo kama DC na kama mwananchi wa Bukoba avijue. Nazungumza, kuna mtu anasema eti Kagera Technology. Hiyo haipo kwenye jimbo langu, iko kwa Rweikiza. Sasa Mheshimiwa Lukuvi huyu, ukweli wenyewe na yeye anajua, mambo yalianza kumnyokea tangu wakati ule alipokuja kuwa DC Bukoba. Tangu alipotoka Bukoba mambo yake na grafu ikawa inapanda tu mpaka hapa alipo. Kwa hiyo sisi Bukoba japo tufanye miujiza, lakini pale panawafungulia watu wengi njia. Kwa hiyo hata nilipopangwa kwenye wizara yake, nilipewa wizara kwa mtu ninayemfahamu, anapenda nini, anachukia nini, si mtu wa majivuno, ni mtu wa kupenda kusaidia. Amenisaidia sana sana sana. Na nakumbuka wakati ule manispaa ya Bukoba ilikuwa bado inajulikana kama Bukoba, halmashauri ya mji Bukoba. Miongoni mwa kitu alichonisaidia pale, msimamizi wangu mkuu na kamati ya fedha na uongozi iliniteua niandike andiko la kuibadilisha Bukoba halmashauri ya mji kuwa manispaa. Kwa hiyo nikaandika hiyo paper, na yeye mwenyewe kama DC alinisaidia sana. Na kwa kuwa nilijenga hoja kitaalamu, kwa kweli Bukoba kupitia mkono wangu na waheshimiwa madiwani tukapata manispaa. Nimeona niyazungumze haraka haraka maneno haya ili watu wajue wapi tumetoka. Lakini mheshimiwa, labda niulize, maana wenzangu walinipa nafasi ya watu watatu, wao waka withdraw. Sasa ninachotaka kusema, Mheshimiwa Lukuvi ametosha katika wizara hii, na ameweka mimi kama waziri mwenzake ametosha, si kwa sababu ya kwamba historia niliyoizungumza, lakini ingieni kwenye historia. Waziri ambaye ameweza kuimudu japo kwa asilimia kubwa wizara hii yenye matatizo miaka kwa miaka ni Mheshimiwa Lukuvi. Sasa sielewi anatumia ndumba gani, kwa sababu nimeingia mpaka kwenye Google kuona amesomea nini, sijaona kama ana profession yoyote ya mambo ya ardhi. Maana yake kama alikwenda shule, ile theory aliyoipata ya kiuongozi na kiutawala, basi anaitendea haki, anaitendea haki, anawaongoza watu wake vizuri, anapanga mipango yake kwa ubunifu wake, pamoja na kuangalia ilani ya chama chake, lakini ukija kugundua yeye mara nyingi ni mbunifu na kila anachokibuni anakisimamia mwanzo mwisho, na hilo linamtofautisha na mawaziri wenzake wengi ambaye naamini hawatendi kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo naweza kusema Mheshimiwa Lukuvi anaweza kawa mentor mzuri wa mawaziri walio wengi kwa sababu ana ufunuo. Sasa niingie kwenye swala kidogo la hoja za waheshimiwa, ni kwamba Kagera, nimshukuru Mheshimiwa Lukuvi, swala lililokuwa niamsha usiku mchana kwenda kwake na hata wizarani amelifanya. Amezungumza hapa, sasa hati inaweza kupatikana pale Bukoba mjini ofisini. Watu wangu hawaendi tena Mwanza. Maana yake Tangu ule mji ulipokuwepo ulikuwa na hati zisizozidi 5,000. Kipindi changu pamoja na kurasimisha na kufanya mambo yote na kufanya ubunifu, tumepandisha viwanja ndani ya muda wa miaka 5 mpaka viwanja 15,000 ndani ya mji kupata hati. Na sasa hivi kwa mpango wa kurasimisha makazi, najua tutakwenda kwenye target yetu ya 50,000 ya hati. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kuwa muda unaisha, dakika moja mimi nishukuru. Nilikuwa na mambo mengi. Sasa nilikuwa mimi waziri kivuli wa ardhi, nilikuwa na hotuba yangu nzuri, lakini mchanganyiko uliotokea hapa katikati siwezi sikuwasilisha mezani, japo wataalamu wameniletea hotuba ninayo hapa. Kama atakubali katika kujumuisha aniruhusu, mimi nitakuletea hotuba yangu. Kama utaona inakufaa chukua yanayofaa, ambaye hatakiwi achana nayo, lakini kwa faida ya Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante na Mungu akusaidie. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Lwakatare. Nilishakutaja Mheshimiwa Flatei.